Here's how I knew caretaker wa nyumba ambazo nilikuwa naishi alikuwa anaingia kwa nyumba yangu wakati ambao nimetoka labda kwenda kwa shop ama kwenda labda mahali mbali kidogo. This is a story time. Now, some time back, tuseme miaka ama ni miezi, niliweza kurent nyumba fulani na niliipenda sana, na ilikuwa nyumba yenye unafungua na funguo, kwa hivyo haina na lock, namaanisha lock. Kwa hivyo haikuwa na ile option ya kuweka padlock. The only thing that you could do ni kuiaccess na funguo moja. Na wakati ambao niliingia kwa hiyo nyumba, one of the things ambazo niliteta kidogo kwa mwenye nyumba ni kwamba anipatie zile other duplicate keys za hiyo nyumba. Na akasema aje? Akasema kwamba hakuna any other duplicate keys. So mimi nikatulia nikijua kwamba I'm safe kwa hiyo nyumba, kwa maana ni mimi tu ndo niko na hiyo funguo peke yake. Lakini mimi na wewe tunajua kwamba hiyo ilikuwa ni uongo. Fast forward, kuna wakati ambao nilipata kazi ambayo nilikuwa naifanyia kwa nyumba, like a work from home opportunity, na mimi ni mtu ambaye sitoki kwa nyumba sana. Sitaki kusema introverted kwa maana napenda kuenda nje, ila saa ingine labda mfuko inakukosea na unajua ukitoka nje ya nyumba labda utaspend kama 1000 ama maybe pesa mingi. So kufanyia kazi kwa nyumba ilikuwa ni kitu nilikuwa nafanya. So sikuwa natoka sana. So caretaker ambaye alikuwa kijana mdogo hivi. Nadhani hata mimi nilikuwa mzee wake, kwa sababu alikuwa anakaa kijana kijana hivi, labda ako maybe 24, 25 pale, na mimi ni msichana, mimi ni mwanamke ambaye niko na miaka lakini niko mfupi, lakini uso yangu inaonekana ni kama ya mtu ambaye sio mzee. So not once huyo kijana aliwahi kuniuliza kwamba wazazi wako wako wapi, mbona unakuanga kwa nyumba peke yako? So that should have been the very first red flag, lakini mimi nili brush it off kwa maana this is not the first time I'm getting such a comment, especially when I'm renting a house on my own. Of course I'm always renting a house peke yangu. So yeah, hii ni kitu ambacho napitia as a short person, na yeah, inakuwa challenge sana kwa maana watu hawakuchukulii serious most of the times. 'Cause hata mwenye nyumba alikuwa amekataa kunirentia hiyo nyumba in the name of kwamba mimi labda ni student ama labda siwezi kurent hiyo nyumba because of the sheria na masharti ya hiyo environment. So fast forward, kuna siku ambayo nilinotice kwamba sikuwa nimetoka kwa nyumba. So I'm working from home na kwamba hiyo siku sikuwa nimetoka nje ya nyumba because everything I needed was just in my house. So ikafika wakati ambapo ni usiku na there's this thing personally huwa na feel when danger inakaribia kuhappen, mimi huwa na feel. So on this specific day I nilifeel kwamba there's a presence in my house, but singeweza kusema kwamba it's true ama it's false. So wakati ambao nimelala nikashtukia kwamba na ni kama naota. Okay, let me just call it premonition. Yeah, but nilishtukia ni kama naona mtu anakuja kwa nyumba yangu. Kwa wale ambao wanapatanga hizi ndoto kama hizi, and especially if you take like a short nap, unaweza, you can see something, you can daydream, you can, yani unapata tu unaota kitu ambacho kinatendeka. Na mimi huwa na such tendencies. I think that is one of my gifts ambazo Mungu alinipa. But sioni kama it's very special because I believe it happens to a lot of people. I'm not sure. Niambie pale kwa comment section. So on that night nikashuku kwamba kuna kitu, yani nilikuwa tu na feel kuna danger ambayo inakuja. Mind you, niko kwa hii one bedroom, iko spacious sana, lakini from the moment ambapo nilianza kukodisha hiyo nyumba, nilianza kufunga milango yote. Ilikuwa na milango kama sita hivi. So nilikuwa nafunga milango yote to, and again nilikuwa naishi nyumba ya juu kabisa, na kwamba nyumba ya juu ilikuwa na ceiling, na hiyo ceiling kulikuwa na shimo square ambayo ilikuwa kwa nyumba yangu. So as a lady you can imagine, I imagined the worst. And again the house next door ilikuwa kwamba haina mtu, na yule kijana alikuwa anakuja kuiaccess once in a while. So siwezi jua nini kilikuwa kinaendelea kwa akili yake. So fast forward, hiyo siku nilifeel ni kama kuna presence ya mtu kwa nyumba yangu, lakini sikuwa na evidence ya kusema kwamba kuna mtu ameingia. So the following, mimi sikulala kwa maana nilikuwa very scared. I was trying to reach out to a friend of mine mwenye ambaye alikuwa karibu, at least akuje ili labda ani make me feel safe, lakini haikutendeka. Now long story short, oh my god, is this even going to be a short story? So tuende mbele kidogo. I think I got my sleep at around kitu 3 hapo, 3 in the morning, na sikuwa hata na nguvu ya kutoka kwa kitanda ili niende nikaangalie hizo rooms zingine kama kulikuwa na kitu ambacho kiko unusual. Kwa maana ule wakati ambao nilikuwa napigia huyo rafiki yangu kijana akuje, sikuweza kumpata, na tena ni masaa ya usiku, mtu ako na mtu wake, kwa hivyo hata hangeweza kukuja. And there was no other person I could call ambaye alikuwa karibu. Nilikuwa yes na namba ya polisi, lakini pia unaangalia, okay, nampigia hii masaa, nitaweza kumlipa kweli, you know. And again, like watu wengi ambao ni polisi huwa wana familia, na namba ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ya polisi mwanaume, na huyo polisi mwanaume, yes, tulikuwa tumefanya kazi na yeye, lakini sio rafiki, so singempigia hiyo masaa, so labda ingesend labda like the wrong impression, so sikuweza kumpigia. So niliweza kupata usingizi, lakini wakati ambao niliamka the following morning, nyumba yangu kwenda uzuri, kitu kizuri ni kwamba nikiwa ndani ya nyumba naweza yes kufunga na hiyo lock, na pia pale chini kuna another lock ingine ningefunga nayo, na pale juu, na pia ningeweza kuweka kufuli. Kwa hivyo hicho ndo kitu ambacho nilikuwa najisemea kwamba labda niko safe, na kama siko safe kwa hizo vitu ambazo nimetaja like padlock na juu na chini kufunga hivyo, labda mtu anaweza ni access using the ceiling ambayo ilikuwa na shimo inaingia kwangu. Sasa wakati ambao niliweza kuamka the following day, everything seemed normal in my house, but it took me some time before I was able to like step out of my room, like my bedroom, cause niliamka nikaenda chooni, nikafungua mlango wa nyumba ya bedroom, nikaenda nikafungua mlango wa bathroom, nikaingia kule ndani, nikaingia na nikajisaidia, alafu nikaweza kutoka. It was not easy for me to like access all the other rooms because nilikuwa na uoga sana. Lakini wakati ambao niliweza kuenda kwa ile room, like sasa kwa ule mlango ambao unatokea ukienda nje, niliweza kupata kwamba mahali ambapo unaweka funguo yako ili uunlock ule mlango ili utoke, haikuwa imelockiwa. It had not been locked. Meaning my intuition, my suspicion was right all along. Na kwa watu ambao wananijua, rafiki zangu, watu ambao labda nimekuwa na mahusiano nao, all these people can attest to the fact that I'm a very careful person. Na iwe mchana ama usiku, wakati ambao naingia kwa nyumba na niko ndani ya nyumba, the first thing I ever do ni kulock pale chini, na wakati ambao labda I want to take a nap ama maybe sitoki, nafunga na lock ama naweka kufuli. So kwangu kupata kwamba ilikuwa ile place ya lock ilikuwa imeunlockiwa was very suspicious for me. Watch out for part 2.